Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tuna vitu vizuri sana na tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa mabomba ya maji ndani ya nyumba. Tunaangalia namna gani bora ya kuingiza maji masafi na maji moto ndani ya nyumba. Kwa hiyo kama unajenga nyumba ya kisasa sasa hivi ambayo utahitaji maji moto na maji baridi, basi fundi anakuelekeza namna bora ambayo bomba zako zinatakiwa zifungwe. Kinyume na hapo, nyumba yako inaweza ikawa inavuja na kuta zako zikaharibika. Na kwenye fahari ya nyumba nina kitu kizuri sana kwa ajili yako. Nina chumba kikubwa ndani ya nyumba. Hichi ni master bedroom. Kwa hiyo tunaangalia namna bora ambavyo chumba cha master bedroom kinatakiwa kiwe katika muonekano gani, kitanda chake kikoje, deko za kuweka na vitu vingine vingi. Sehemu yetu ya fahari ya nyumba leo ndio tunaelezea kuhusiana na master bedroom. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tunaongelea kuhusiana na mfumo wa maji safi na maji taka ndani ya nyumba, na tuko na fundi Amani, ndiye mtaalamu wa ujenzi siku ya leo, na tuko site hapa tunafunga mfumo huu. Tunaangalia mfumo huu unafungwaje, unafungwa wapi na changamoto zake ni nini, na aina pia ya vifaa ambavyo ni bora kwa ajili ya mfumo huu. Hongera kwanza, tumekuta huko busy kabisa.
Asante.
Kwanza, mfumo huu wa maji safi na maji taka ambao unaufunga hapa kwenye hili jengo ni mfumo ambao ni mfumo wa aina gani tunaweza kusema?
Mfumo tunaofunga hapa ni mfumo wa maji baridi na moto. Ni mfumo ambao ni wa kisasa na tunatumia vifaa vya kisasa, kila kitu tunaenda kwa kisasa.
Unatumia bomba za aina gani?
Bomba tunazozitumia ni tunatumia PPR, mfumo wa maji wa PPR. PPR maana yake kumaanisha ni zile bomba za kijani. Tunatumia mfumo huo. Ni mfumo wa kisasa, ni mfumo ambao watu wengi wanautumia tofauti na zile pipe zingine.
Unatakiwa uzingatie nini wakati unaufunga mfumo huu?
Uzingatiaji ni kwamba akili yako hiyo kazini, kwa maana hata kanuni yake yenyewe inakwambia pima mara 100 kata mara moja. Kwa hiyo ni mfumo ambao akili yako yote inakuwa hiyo kazini. Tofautisha na watu wengine washazoea zile za kupiga tu trade na kufunga na kuweka ukutani, lakini ni mfumo ambao unatakiwa uzingatie vitu vingi sana, kwamba akili yako imetulia wakati wa ufanyaji wa kazi. Pia
Athari yake ni nini kama mtu atazingatia hivyo, nikiwa na maana?
athari yake mtu asipozingatia hivyo ni kwamba atakuwa na katakata kila wakati na kukosea vipimo. Pia na umakini wake ni kwamba hata uchomaji wake pia unatakiwa mtu fundi awe makini anavyofika hatua ya kuchoma ukutani. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia endapo kama fundi hata vikosea. Watu wengi wanakosea pale kwamba ni mfumo wa PPR ambao watu wengi washauzoea, lakini wengi wanafunga tu ukutani, baadaye unakuja unavuja. Wanasema mbona huu PPR ni mfumo wa kisasa afu bomba zinavuja? Ni umakini na vifaa. Kwa hiyo vifaa, ukitumia vifaa ambavyo ni quality, pipe zake ni quality, kwa hiyo ni mfumo ambao utakuwa ni vizuri. Ndio maana niliposema kwamba akili yako iwe saiti, sio nawaza mambo mengine. Kwa hiyo unapoingia kata mara moja, pima mara 100, kata mara moja.
Sasa kwenye dhana hiyo hiyo, kwa sababu tunachoamini ni kwamba bomba zinazofungwa ndani zinafungwa kwa vipimo, na pale ambapo nimekuona unakata na unachoma pale, ni unatumia kifaa gani kuchoma pale? Na ukichoma ikiwa labda hakuunganisha vizuri, unaweza ukarudia kuchoma tena?
Hapana, hauwezi kurudia kwa sababu ni mfumo ambao ni kama nilivyokuambia, ni mfumo ambao unahitaji umakini. Unavyoitwa mfumo wa kisasa sio mfumo rahisi ambao kama watu wanavyofikiria kwamba ni mfumo wa haraka haraka kwamba atafanya haraka haraka ataondoka. Kama ulivyoona nilivyokuwa nafanya nachoma pale ni kwamba Akili yako yote inatakiwa iwe pale. Kwa hata kwenye vipimo vyako unavyonyosha futi kupima na nini, uangalifu na vifaa, tofautisha na ile pipe zingine kwamba ukichonga ukafunga ikawa ni fupi, ni rahisi kurudia. Ni rahisi kukata bomba nyingine ukafungua ukaongeza. Lakini hiyo ukishachoma pasipo umakini inakugharimu pia kupoteza tena fitting tena. Kwa hiyo umakini utakuwa uwepo hapo.
Kwa mfano nimekuona unatindua. Unatindua kutafuta nafasi ya kuweka bomba vizuri, au unatindua kwa maana gani pale?
Kutindua, kwanza sisi tunatumia vipimo ambavyo tutakavyopitisha pipe zetu. Pipe ni mbili. Kwa mfumo wa maji baridi na moto, pipe unakuta ni mbili zinapita. Kwa hiyo hata kipimo ambacho sisi tutapima, tutatumia mashine, tunatumia mashine pia kukata ukuta. Kwamba pipe zetu kwanza tunaokoa mtikisiko wa nyumba, pia tunaimarisha pia kazi yetu ionekana kazi nzuri, kazi bora. Ndio maana tunakata kwa kutumia mashine na tunachoma. Kwa hiyo hata kama tutakutana na changamoto nyumba yako haina umeme, sisi tumekamilika. Tuna mashine ya kuchoma, pia tuna grinder kukatia ukuta na pia tuna generator. Kwa hiyo popote hata kama ni maporini tunaliwasha.
Umakini sasa wa kuunganisha zile bomba pale, kwa sababu bomba zile naona zinazunguka kuta. Ni bomba gani inaanza, inafuata ipi na inatumia fitting ipi wakati gani?
Vifaa vyake havitofautiani sana, maana ndio hivyo hivyo. Kwamba kama utatumia female elbow, ni female elbow pia kwenye maji moto vile vile utatumia. Ukitumia female T, ina maana utatumia ni vile vile female T kwenye upande huu mwingine, kutokana na ramani jinsi ya choo jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaona mahali nitashika T, kuna mahali nitashika elbow. Ni vitu ambavyo T ni kwamba ni sehemu ambayo ina junction ambayo inaendelea mbele. Kwa hiyo elbow ni sehemu ambayo kwenye kona ambayo lazima ikate kona.
Na nimekuona pale kuna kifaa unakitumia kimejikunja namna hii. Kile kazi yake nini hasa?
Ile ni overcross. Wengine wanaita bridge, PPR bridge, wengine wanasema PPR overcross. Kwa ile inakurahisishia kwamba unatindua tu kidogo ya yule mgongo, bomba nyingine inapita. Kwa pale kwenye ule mkunjo haina incident yoyote pale. Maji yanapita tu vizuri na mgongo ule unapatikana vizuri na ukuta, na pia inaleta show nzuri. Hata pia inasaidia hata kwenye kuseti wa mixer yako juu, unaseti vizuri kutokana na vipimo vyako. Kuliko ile bomba nyingine ukiitindua ndani, leo itakulazimu tena ile bomba yenyewe itaingia tena ndani ili mpishe mwenzake. Kwa hiyo ukitumia ile inakurahisishia kazi yako, inaonekana ni vizuri.
Kwenye upande wa bomba za maji moto, sawa? Hizi bomba za maji moto ubora wake unatakiwa uwe kwa kiwango gani? Kwa sababu kama ni maji moto yanapita na hii ni plastiki haiwezi kuyeyuka.
Bomba maji baridi na moto unaangalia na pia na PN ambayo utakayoitumia ukutani ambayo itahimili maji ya moto. Kumbuka ni maji ya moto ambayo huwezi kuyashika. Yaani hita ikishachemka ukayafungulia huwezi hata kuyashika na mkono. Kwa inakuwa ni ya moto sana ndio.
Kwa hiyo bomba yake inatakiwa iwe imara.
Bomba yake inatakiwa imara kabisa. Ndio maana tunashauri kila siku watu watumie bidhaa nzuri, fitini nzuri. Kwa hiyo ukipata fundi mzuri akatumia bidhaa nzuri, fitini ambazo hazipigi kutu ukutani, pia inakuwa ni nzuri zaidi. Baadaye haina changamoto tena kuvunja vunja ukuta kwamba hapa tumefanya makosa, alikosea nini. Nimeshaona watu wengi wanafanya mfumo wa PPR, lakini unakuta fitini zao ni zile zinazong'aa. Maana yake maji ya, kwenye mfano maji ya chumvi, kwa mfano kama huku Kigamboni maji ya chumvi haifai ile fitini. Kwa hiyo lazima utumie fitini ambazo ni imara zaidi, ambao hata kama maji ni ya chumvi kiasi gani haiwezi kutafunwa, inabaki vile vile.
Kuna mahitaji ndani. Unaweza ukaainisha vipi? Kwa mfano kuna sehemu ya basin, kuna sehemu ya jacuzzi, kuna sehemu ya kunawa mikono, Hii mifumo yote ili iweze kwenda, ufungaji wako wa bomba unakuwa wa aina gani?
Ya, kwa mfano nyumba ni kubwa, choo tunapata changamoto ya choo ni kikubwa. Ile inaturahisishia kwamba choo kishakuwa ni kikubwa, maana yake mahitaji yako yote ambayo unayataka kwenye choo chako pia yatapatikana. Sinki litaanza, sawa, alafu choo kitafuata, alafu inakuja mwishoni ndo tunaweka bafu. Kwa mantikio ni kwamba maji mtu atakayeoga hayawezi kusambaa kote kuliko ni mtu ambaye anaweka bafu katikati, alafu choo anaweka ukutani mwisho. Pia inatokea kama mtu anataka kwenda chooni, kwa hiyo lazima atapatapanye maji mpaka aende chooni. Lakini ukianza choo chako ukiweka bafu kule mwisho, ina maana maji mtu akioga, ina maana maji yanaishia kule kule mwisho. Choo kinakuwa ni kikavu. Kwa hata kama mtu akiingia chooni ni kukavu, hamna maji yoyote yaliyomwagika.
Mtazamaji, kupata bafu zuri ndio linaanzia hapa kwenye mfumo huu wa kufunga mabomba. Usipopata design nzuri ya wapi utachukua maji gani na wapi choo chako utafunga, basi mwisho wa siku haya alosema fundi hapa ndio yatakayokutokea, kwamba itabidi ukanyage maji kwanza alafu uende kwenye choo, kitu ambacho sio sahihi sana katika ujenzi wa nyumba za kisasa. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Kwa kumalizia, fundi Amani, tuambie, huu mfumo ni mzuri sana ukifungwa vizuri, lakini ikiwa haukufungwa vizuri, changamoto yake ni nini? Na wewe umeenda kurekebisha nyumba, vitu gani hasa ambavyo vimekuwa vikiwatokea watu?
Hii mifumo inahitaji umakini sana kwenye kutengeneza. Umakini nikimaanisha ni kwamba fundi mwenyewe anapokwenda kufanya kazi, yeye mwenyewe asiwe na mawazo yoyote, kwa maana inahitaji umakini mkubwa kwa sababu atachoma vibaya, fitting itakaa vibaya, haijaiva, bomba haijaiva, atavalisha hivyo hivyo kwa haraka zake. Kwa hiyo baadaye inakuja kuwa ni changamoto kwa mwenye nyumba kwamba maji yameingia ndani, ukuta unaloana, mwenye nyumba atalalamika kwamba mbona nimeweka mfumo ni wa kisasa kabisa afu na maji yanavuja. Ni kwa sababu uzingatiaji wa fundi ulikuwa ni mdogo. Lakini utofauti wa sisi kwamba tunafanya mfumo wako wa maji, maji kama mfumo maji baridi na moto, na pia sisi tunakutestia maji kuhakikisha nyumba yako ni salama zaidi. Kwa hiyo tutafungia mota, tutaziba bomba zetu kule ukutani, tutaunganisha maji, tutaunganisha pampu yetu kwa usalama zaidi. Kwa hiyo sisi tunakabidhi kazi, maji yako ndani, kwamba ni bomba hazivuji kabisa, shughuli zingine zinaendelea. Naitwa Amani Dominiki, ni fundi bomba wa mifumo wa maji taka na maji safi. Tunafanya kazi viwandani, majumbani na sehemu mbalimbali tu za mahitaji ya watu. Pia tunapatikana Dar es Salaam, Goba kwa Wazi, ndio sehemu ambapo tunapatikana. Kwenye mitandao ya Instagram tunapatikana kama kwa Amani Plumbing, kwa Facebook pia tunapatikana kwa David Amani Plumbing. Namba ya WhatsApp ni 0759 16 94 55.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ndio fundi Amani, na umemsikia hapa akikwambia namna bora ambavyo unatakiwa nyumba yako iweze kujengwa. Basi ni vizuri ukamtafuta fundi mzuri wa kukufanyia plumbing ya nyumba yako ili kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba haujengi nyumba ambayo itavuja baadaye. Tumeweza kuona mfumo mzuri wa plumbing leo hapa wa maji safi pamoja na maji moto ambayo yatafungwa ndani ya nyumba hii, na nyumba itaonekana kukaa vizuri kwa sababu tumefunga kwa ustadi wa hali ya juu. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika basilisa_john. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikushukuru sana fundi Amani na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na master bedroom. Mtazamaji wa kipindi, master bedroom ni chumba muhimu sana katika nyumba yoyote ile unapotaka kujenga. Leo nakupeleka hadi ndani ya chumba cha master bedroom. Hichi ni chumba kikubwa zaidi ndani ya nyumba ambacho hutumiwa na mmiliki wa nyumba husika. Sifa ya chumba hiki Kinapaswa kuwa kikubwa na kizuri zaidi kuliko vyumba vyovyote ndani ya nyumba. Chumba cha kisasa cha master bedroom kinakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, kiwe chumba cha kisasa na chenye sehemu ya kulala na kukaa. Chumba chako hakitakiwi kuwa sehemu tu ya kulala, bali hata sehemu ya kukaa unapokuwa free nyumbani kwako. Weka sehemu ya kukaa katika chumba chako iliyo tulivu, weka sofa au viti vizuri ambavyo utaweza kukaa na kupumzika huku unasoma kitabu, kuangalia TV au hata maongezi ya faragha na mwenzi wako. Ukubwa wa kitanda na godoro. Ukiwa na master bedroom kubwa, ni vizuri ukaweka kitanda kikubwa chenye muonekano mzuri, kilichojaa godoro kubwa ambalo litafanya kitanda chako kionekane kizuri na chenye mvuto. Tandika mashuka mazuri wakati wote na mito ya kisasa itakayofanya kitanda chako kionekane chenye mvuto zaidi. Unaweza kuwa na kitanda cha mbao au chuma. Vyote ukiweka godoro zuri vitafanya chumba chako kuwa chenye mvuto na kufanya uishi sehemu nzuri na uwe mwenye furaha. Pia unaweza kuwa na mapazia. Mapazia ni sehemu ya urembo katika chumba chako. Uzuri wa pazia na rangi zake zitakupatia muonekano mzuri wa chumba chako. Chukua rangi zinazoendana vizuri ya rangi ya ukuta wa chumba chako. Usiweke pazia ili mradi. Pazia, weka pazia nzito ambazo usiku ukilala hazipitishi mwanga ili upate usingizi mzuri, na zitafanya chumba chako kionekane classic wakati wote na nadhifu. Sifa nyingine ya master bedroom ni kabati la nguo lenye mvuto. Kabati lako linatakiwa kuwa sehemu ya urembo unaopendezesha chumba chako. Utalidesign vizuri kwa ajili ya kuhifadhi nguo, lakini pia litakuwa sehemu ya kuonyesha uzuri wa chumba chako. Hivyo utaweza kulipangilia vizuri nguo, viatu na kufanya chumba chako kuwa chenye mvuto. Kwa wenye master bedroom kubwa, sehemu ya kuhifadhia nguo inaweza kuwa chumba kinachojitegemea kwa kuwa na kabati kubwa la nguo, sehemu ya kuvalia na kuhifadhi viatu. Kabati hili likitengenezwa vizuri linakuwa na mpangilio bora na kufanya chumba chako kuwa nadhifu. Urembo katika master bedroom. Katika kipengele hiki cha urembo wa jumla katika chumba chako umegawanyika katika sehemu tatu: ukutani, kona za chumba na rangi. Katika urembo wa ukutani kwenye chumba chako unaweza kuchagua picha za ukutani, rangi za pembeni ya kitanda au ni aina nzuri ya vioo ambavyo vimewekwa katika muundo mzuri wa pambo. Hii itafanya chumba chako kionekane chenye mvuto na cha kupendeza. Taa ni muhimu sana ndani ya chumba chako. Itafanya chumba chako kionekane chenye mvuto zaidi. Kwa kufunga taa za urembo, chagua nzuri zitakazofanya chumba chako kuvutia zaidi. Funga taa hizi ukutani, kwenye urembo wa gypsum na hata kwenye TV showcase au dressing table yako. Urembo mwingine unaoweza kuuweka ni maua. Usisahau kuweka maua katika kona za chumba chako, kwenye console table yako, pamoja na kwenye shelfu zilizoko chumbani kwako, kuongeza urembo ndani ya chumba chako. Kitu kingine pia kitaongeza mvuto wa chumba chako ni pamoja na rangi ambayo umeipaka ndani ya chumba. Rangi ya chumba cha master bedroom unaweza kupaka rangi ambazo zimepoa kabisa, ukaongeza na mvuto wa kutumia ukuta mmoja kwenye chumba chako kupaka rangi ya urembo au kuweka wallpaper. Hii tutafanya chumba chako kutokuwa bored na utatamani kukaa hapo muda wote utakapokuwa nyumbani. Ukiwa umejenga nyumba ya ghorofa, ni vizuri chumba chako cha master bedroom kikawa na balcony. Hivyo itakusaidia kupata muonekano wa nje na kupunga upepo ukiwa ndani ya chumba chako. Hivyo utapata fursa ya kuenjoy mazingira ya nje zaidi ukiwa ndani ya chumba chako. Kitu kingine cha muhimu zaidi ndani ya chumba chako cha master bedroom ni bafu la kisasa. Hii ni sehemu muhimu sana ndani ya chumba chako. Hakikisha umeweka vyoo vya kisasa, Sehemu ya kunawia mikono, kabati zuri la kuhifadhi vitu muhimu kama sabuni, taulo na dawa za usafi. Ukiweza, funga jakuzi kubwa la kuogea litakalofanya uweze kuenjoy unapokuwa unaoga. Hakikisha bafu lako linanukia wakati wote, kufanya chumba chako kuwa na harufu nzuri, hivyo zingatia usafi wakati wote. Na kwenye bafu la kisasa sasa hivi kuna vyoo vya kisasa sana na kuna majakuzi mazuri ambayo unaweza ukayafunga na hata pengine yakaonekana kuwa na mvuto zaidi kwa mpangilio bora ndani ya bafu lako. Mtazamaji, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kwenye sehemu yetu ya site tumeangalia namna ambavyo unaweza ukafunga bomba za maji moto na maji baridi ndani ya nyumba, na kwenye fahari ya nyumba pia tumeangalia kuhusiana na master bedroom. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaangalia jiwe la Tanga Stone ambavyo sasa hivi linaweza likatumika kama deco kwenye nyumba yako. Unaweza ukalipamba maeneo gani na nyumba yako ikapendeza. Na kwenye fahari ya nyumba tunakuja na mtindo mpya sasa hivi wa wallpaper za 5D. Hizi ni wallpaper za kisasa sana sasa hivi ambazo unaweza ukabadilisha muonekano wa nyumba yako kwa gharama nafuu sana. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie siku njema.